Pengine tutegemee korabo moja kali sana kutoka kwa malegend watatu. Hapa namzungumzia Official Alikiba na msanii 20% pamoja na huyu mzee wa Stars Zimeniponza, namzungumzia Feroozy, au sio bwana? Ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, mkurugenzi na CEO wa Clouds Media Group, hapa namzungumzia bosi mkubwa kabisa Tanzania na mwanzilishi wa media hizi za kijanja janja, hapa namzungumzia Joseph Kusaga, ameweza kuwakutanisha hao wasanii watatu nguri, au sio bwana, wakongwe, au sio bwana, katika sehemu moja. Sijajua sasa lengo lake lilikuwa ni nini, lakini imeonekana ni sehemu fulani tamu sana ambayo inaonyesha hata wasanii wana enjoy. Hapa nikizungumzia 20% ka enjoy sana ndani ya boat, wanakula maisha nini, Alikiba alikadhalika, Feroozy, au sio bwana. Kwa hiyo wengi tumewaza sana, tumewaza mbali, lakini sijajua nini lengo lao kubwa mpaka boss kaamua kuwakutanisha wakongwe. Pengine kuna korabu inakuja, tutegemee korabu moja kali, au sio bwana? Wote tunajua makali ya Official Alikiba bwana. Msanii Alikiba makali yake tangu zamani, tangu Cinderella tunajua alivyokuwa anatikisa, lakini wapi 20%, au sio bwana? Yule mama Nema Nema, au sio bwana? Nikumbuke 2010 na 2011 12 ile, kama si 2010, 20% ashawahi kupata tuzo, au sio bwana, za Kili Award. Ndio msanii namba 1 Tanzania aliyoongoza kuchukua tuzo nyingi za Kili Award kushinda msanii yeyote yule. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani 20% ana makali sana katika kazi zake. Lakini pia msanii Feroozy, au sio bwana, na kibao chake ambacho ameshikisha Professor J cha Stars Zimeniponza, au sio bwana, alitikisa sana Bongo Flava enzi hizo, miaka hiyo mambo alikuwa ni ball ball, au sio bwana. Sasa ukitaja wakongwe wakali, usipowataja hawa watu watatu hapa unamzungumzia Feroozy, 20% Alikiba mzee wa Cinderella, basi unakuja taja hujafahamu bado Bongo Flava wapi ilipoanzia, au sio bwana. Na Joseph Kusaga ni legend mkongwe na mwekezaji tangu kitambo, au sio bwana, tangu Clouds Media Group inaanza akiwa yuko na marehemu Ruge Mutahaba, au sio bwana. Mpaka sasa bado yupo kwenye nyanja, yupo kwenye reli anapenya, au sio bwana. Kwa hiyo naona kaka kafikiria kaona si busara kuona wakongwe wanapotea, kaamua wavute kimtindo fulani ili aweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa alichokifanya yeye ni kuwavuta, au sio bwana. Sijajua mazungumzo yao zaidi wamezungumza nini, lakini nahisi tutegemee korabo kazi moja kubwa sana kutoka wao wakongwe, ambapo anazungumzia Alikiba, Feroozy pamoja na 20%, au sio bwana. Iko hivyo. Sasa kama unataka kuangalia video zaidi, nimekuwekea video, au sio bwana, inayoonyesha wakali wakiwa ufukweni wanaenjoy maisha, au sio bwana, Alikiba, Feroozy na 20%. Nadhani ukiangalia pale utaona nyuso zao tu zilivyo na furaha kukutana wakongwe hao, au sio bwana. Sasa tutegemee jambo lolote linaweza kutokea, au sio bwana. Nimekuwekea video hapa mbele, nenda kaangalie. Je, wewe unadhani ni nini kimewakutanisha wakongwe? Usisahau kudondosha comment, kulike na kushare. Asante.
Yeba, niko na ndugu yangu hapa, kaka yetu.
Yeah, big time, big time kubwa sana King.
Ye baba.
Yeah, tupo na mshua. Yo, Pasi Maile. Team, the dream team. Dream team.